Ndugu zangu, leo baada ya kufungua msikiti wetu huu, idadi kubwa mnayoiona hawa ni ndugu zetu ambao wameona neema ya Uislamu, na leo tunawasilimisha hapa ndugu zetu wote, watu wazima, watoto, wanawake, wanaingia katika dini ya Allah. Tuseme ashhadu,
Ashhadu, ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu
ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
anna Muhammada Rasulullah.
Nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, na nashuhudia kuwa Muhammadi ni mtume wake.
Nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, na nashuhudia kuwa Muhammadi ni mtume wake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mbele yenu ni ndugu yenu Suleiman Salim Muhammad. Mwenyezi Mungu ametupa taufik ya kuweza kusali salatul Juma katika kijiji hichi cha Magobeko, wilaya ya Kahama. Ndugu zangu, bila shaka ni furaha kubwa sana leo baada ya ufunguzi wa msikiti huu tumeweza kusilimisha watu 65, na kama mnavyoona hapa kuna kina mama, kina baba, lakini pia watoto hawakubaki nyuma katika swala hili. Mwanzo walikuwa ndugu zetu katika Adam, na sasa wamemkubali Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumkubali mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kutoa shahada, wakikiri na kutamka kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na mtume Muhammad ni mtume wake vile vile. Ndugu zangu, yote haya unayaona ni jitihada zilizofanywa na taasisi pendwa ya Al Fatah Charitable Association. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe ndugu zetu Al Fatah na azidi kuwafungulia. Hakika hii ni furaha, lakini isiwe mwisho. Hawa watu wanahitaji kufundishwa Uislamu, wanahitaji kusoma Uislamu. Hivyo nakuombeni insha Allah kwa pamoja tuendelee kusimama na Al Fatah kuhakikisha kwamba hawa ndugu zetu walioingia katika Uislamu wanasoma na wanaijua dini yao. Watasomaje? Tunahitaji kupata madrasa hapa. Kwa hivyo inshallah nakuombeni ndugu zangu popote pale mlipo, kama kawaida yenu mmekuwa mkiunga Al Fatah mkono kila mara, basi nakuombeni na mara hii tuiunge Al Fatah mkono ili kuhakikisha kwamba tunajenga madrasa hapa na ndugu zetu hawa walioingia katika Uislamu wanaweza kujua dini. Matumaini yetu tutasimama pamoja kama tunavyosimama pamoja siku zote tukiunga mkono Al Fatah Charitable Association.